Msingi mkubwa wa tukio hili ni kwamba huyu alituhumiwa na wizi wa simu pamoja na pesa taslimu shilingi 200,000 kwa bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Sadiki. Kwa hiyo uongozi wa kijiji ulimshikilia hapo wakati wanatafakari na kufikiri namna gani tena kuanza kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo tarehe 23 majira ya saa 11 ndipo walikuwa wamekamatwa. Lakini walipofika tena siku ya pili yake ambayo ilikuwa ni 25 majira kama ya jioni jioni, ndipo walipobaini kwamba huyu mtu alikuwa ameshajinyonga. Alitumia kamba zile ambazo zinatumika kwa uvuvi uvuvi.
Kumweka ndani selo muda siku mbili ofisi ya kijiji uwaga ni makosa sana, kwa sababu mimi najua kwamba ofisi ya kijiji ni masaa tu, ikishindikana wanampeleka mahala panapohusika, kama ni polisi wanampeleka. Sasa tunashangaa, je, ni kwa nini walimweka mpaka siku mbili? Walikuwa wanatafuta nini hapo?
Mgambo akawa ameweka mhalifu ikiwemo mitego ya kokoro, na kama mgambo alimkamata anakosa, ni kwa nini asingelitoamo ile misongamano ya yale makokoro?
Na ni nini niweze kutoa rai kwa watendaji tulio wengi, yani nikiwemo na mimi mwenyewe. Tujitahidi sana kujaribu kuangalia mazingira ya tunaofanyia kazi, na ikiwezekana, na sio tu ikiwezekana, tulazimike pia kuomba ushauri kwa jambo lolote kabla hatujachukua hatua zaidi.
Ndio baada ya kuwa imeonekana kwamba ndugu zake hawaji, wachukue hatua wampeleke wapi? Polisi Nyabulimirwa. Ndio wanaenda mle selo, wanakuta ile dogo ameshajinyonga.
Ambaye anahusishwa na tuhuma za wizi wa simu pamoja na fedha kwenye miji miwili tofauti katika kijiji chetu. Na baada ya kuwa amekamatwa na kuweza kufikishwa katika ofisi ya mtendaji wa kijiji, lakini baada ya kuwa amekiri, aliomba radhi sana aweze kusamehewa asifikishwe kwenye kituo cha polisi.